Kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na kawaida ya kuwasaidia majirani, hata wale waliomsema vibaya, hata wale ambao walikuwa hawamwamini. Wengine walimuona mpumbavu, mjinga tu, lakini siku moja kile kijiji kilikumbwa na dharura kubwa. Mvua iliharibu mashamba na nyumba. Yule yule mtu ambaye alikuwa anamsema na kumsema na kumdharau, yule yule ndio aliyowasaidia wengi kwa moyo mmoja, bila chuki wala visasi wala kukumbuka yaliyopita. Baada ya tukio hilo, watu walimwelewa vyema, walijifunza kuwa wema haupotei hata ukichelewa kueleweka. Leo jina lake linatajwa kwa heshima, si kwa mali aliyoikusanya au kwa success aliyokuwa nayo, bali kwa moyo aliyouonyesha. Tunapata fundisho gani kutoka kwenye stori ya leo kwenye Motisha? Kuwa mwema ni kuwekeza kwa mioyo ya watu. Wema unarudi kwa njia isiyotarajiwa kabisa, leo au kesho au kesho kutwa, mtondo au mtondogoo. UsikateTamaa kutenda mema hata kama hakuna anayekushukuru kwa kipindi hicho. Wema huponya, wema huunganisha na hujenga dunia bora. Nikakumbuka kuna mstari wa Biblia ambao unaongea kuhusu upendo. Tutashare na wewe baadaye hapa hapa, kwa sababu kwenye vitu vya ndani kama tunapita umo umo hivi. Hii ndio Motisha ya leo ambayo umeisikiliza ndani ya Big City Breakfast.